Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunamshukuru Mungu katika nafasi nyingine tena kwa kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kujifunza tena somo kwa pamoja. Tulipata changamoto ya mawasiliano, hivyo basi tunarudia upya somo letu la utangulizi, Sauti ya Mungu Nyikani. Basi kabla ya kuanza tuweze kuomba. Asante Mungu kwa asubuhi njema hii ya leo. Utuongoze sasa tunapoenda kujifunza neno lako. Wewe ukawe mkuu na kiongozi katika somo hili. Roho Mtakatifu akatawale akili zetu. Na zaidi Baba, tunaomba uweze kutusamehe makosa yetu na njia zetu mbaya, ukazifute dhambi zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Badilisha mawazo yetu, badilisha njia zetu, tukaweze kutegemea wewe Mungu uliye mkuu na kimbilio letu Bwana. Zidi kuwa baraka katika maisha yetu, zidi kupatia Roho Mtakatifu akasikilize akili zetu zinazotamani kufanya, ili aweze kubadilisha na tukaweze kufanya yaliyo mapenzi yako Bwana. Tuongoze sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, tunaanza utangulizi upya kwa mara ya pili, tukianza na lile somo letu katika Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 2 mpaka la 3, anasema, nawe utakumbuka njia yote ambayo Bwana Mungu wako alikuongoza miaka 40 nyikani, ili akutweze, akujaribu, ajue yaliyomo moyoni mwako, kwamba utazishika amri zake au sivyo. Fungu la 3 anasema, akunyenyekeze, akakuacha uone njaa, akulisha mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, ili akufundisha kuwa mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana mtu huishi. Wapendwa, fungu hili ndio linaloleta maana kuu ya masomo yetu ya Sauti ya Mungu Nyikani, safari ya matumaini tunayoipata katika nyika. Wapendwa, kwanza kabisa tutajifunza kwa nini tumeamua kutumia neno nyika na kwa nini Mungu anaeleza nyika katika maisha au katika safari ya mwanadamu. Tutaanza kuelezea nyika katika mfumo wa kijiografia na kisiasa. Nyika ni eneo kubwa la jangwani au ardhi kame isiyo na miti mingi, yenye ukame au vichaka vidogo. Mara nyingi ni mbali na miji na maskani ya watu. Ni sehemu ya upweke, ukame na kutengwa. Katika maandiko au Biblia, nyika hutumiwa kama eneo la majaribu na mafunzo ya kiroho. Waisraeli walikaa nyikani miaka 40 wakijaribiwa, Kumbukumbu la Torati 8 aya ya 2. Yesu pia alijaribiwa na shetani nyikani kwa siku 40, Mathayo 4 fungu la kwanza mpaka la 2. Lakini pia tunamwona Musa, tutaona mbele, naye alikaa katika nyika akichunga kondoo kwa muda wa miaka 40, na Mungu ndipo alipoenda kumfundisha, na kule ndipo Musa alipouona uso wa Bwana ukisema pamoja naye. Pia eneo la maandalizi, nyika ni eneo la maandalizi. Mungu huwaondoa watu wake kwenye mazingira ya faragha katika nyika ili awafundishe na kuwaandaa kwa huduma kubwa au kwa baraka. Na pili, katika tatu kabisa, kimaisha na kiroho, nyika ni mfano hali ya ukavu wa kiroho, moyo usio na furaha ya wokovu, maisha bila matumaini, hali ya upweke. Pia ni alama ya faragha na usafi. Mungu husema na mtu anapokuwa amejitenga na kelele za dunia. Mwanazuoni mmoja anayempenda sana, katika kitabu chake kimoja anasema, Mungu atawapitisha watu wake katika mazingira magumu ili watambue utegemezi wao juu yake. Kisha atajifunua kwao kama mkombozi wao katika maisha ya Israeli nyikani. Kuna masomo kwa ajili yetu. Hicho kitabu kinaitwa Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 292, kwamba Mungu huwa anawaruhusu watu wake kupita katika mazingira magumu ili watambue utegemezi wao juu yake tu. Na pale wanapotambua kwamba Mungu ndiye utegemezi wetu, Mungu ndiye mkuu, Mungu ndiye rafiki, sina rafiki mwingine, ndipo Mungu huwa anajifunua. Na zaidi tukiangalia katika utangulizi pia tunaona anasema Mungu aliwapeleka wana wa Israeli jangwani, akawanyenyekeza, akawashusha. Kwa Kiingereza kuna Biblia ya Kiingereza King James inasema akawafanya akawa humbled, na pia akawajaribu Ajue yaliyomo moyoni mwako. Unajua wakati mwingine Mungu anatuchukua, anaachia jaribu litupate. Na lile jaribu linapokuja kwetu, anaangalia moyoni mwa mtu huyu kuna nini? Je, mtu huyu atanirudia mimi? Au atatafuta njia nyingine katika ile jaribu ili aweze kujitoa katika jaribu? Mungu anatamani tunapokuwa katika nyika za maisha, katika majaribu, katika shida, yeye ndiye wa kwanza. Anatamani tumuone kwamba yeye hakutuumba bure. Ni sana mtoto anayezaliwa katika familia, lakini anataka kuacha utegemezi wa baba na mama. Hebu fikiria kama wewe ni baba, alafu mtoto wako anaenda kwa jirani ndio anayekuwa msaada wake, utajifikiria vipi? Kwa Mungu anatamani sisi turejee kwake, tumuombe, tumtii, maana yeye ni baba kwetu, yeye ndio aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Fungu letu la kukariri au fungu kuu linasema, nao utakumbuka njia yote ambayo Bwana Mungu wako alikuongoza miaka 40 nyika, ili akujulishe, akutweze, akushushe. Yaani Mungu alimchukua mwana wa Israeli, Muisraeli, akamshushe, yani ni kana kwamba anataka anamletea changamoto za maisha ili mwanadamu akumbuke kwamba ni Mungu tu ndiye msaada. Wakati mwingine watu wanakwenda mpaka mbali, wanakwenda kwa waganga, wanaenda kwa waziri, wanaenda kwa kila mtu ambaye anaona anaweza kuwa msaada kwake, lakini bahati mbaya wale watu huwa wanawaacha, wanateseka, wanakuwa wapweke katika safari. Kisha tunaona kwamba Mungu anatamani sisi tumfuate katika nyayo zake, tumtegemee. Anasema nyika ni sehemu ya maandalizi. Mungu mara nyingi hupeleka watu wake nyikani kabla ya kazi kubwa. Mfano, tunamwona Musa alikaa miaka 40 nyikani kabla ya kuitwa kuongoza Israeli. Kutoka 3 fungu la kwanza mpaka la 10. Yohana Mbatizaji aliishi nyikani akijiandaa kuwa sauti ya mtu aliye nyikani. Yohana 1 fungu la 23. Yesu aliongozwa na Roho nyikani siku 40 kwa ajili ya kujaribiwa, kuimarishwa. Mathayo 4 fungu la kwanza mpaka la pili. Hii inamaanisha kwamba nyika ni chuo cha Mungu cha mafunzo. Kwa Mungu anapotupeleka katika majaribu, anapotuachilia katika shida, ni katika funzo fulani ambalo anataka sisi tumtegemee. Na wakati huo huo pia Mungu anaangalia mioyo yetu. Huyu mtu anapokuwa katika shida hii, ni nani tegemeo lake? Anasema pia nyika ni sehemu ya ufunuo wa Mungu. Mara nyingi Mungu hutumia ukimya na upweke wa nyika kuzungumza na mioyo ya watu wake. Ukisoma Hosea, mimi nasoma kwa Kiswahili fasaha. Wewe ukipata Biblia yako soma katika Hosea 2:14 anasema, lakini tazama nitamvutia, nami nitampeleka nyikani, nami nitazungumza na moyo wake. Kwa wakati mwingine Mungu anatupeleka katika majaribu ili aseme na mioyo yetu, aieleze kwamba mioyo yetu, mwanangu, dhambi hii unayoitenda si sahihi, acha. Mateso unayopitia, maumivu unayopitia ni kwa sababu ya jambo fulani ambalo lilifanya. Kwa Mungu anaruhusu maumivu yatokee, majaribu yawe magumu, shida ziwe ngumu, ili kana kwamba uso wetu umgeukie yeye. Nyika hutufanya tuachane na kelele za dunia ili tumsikie Mungu vizuri zaidi. Hii inamaanisha nyika mahali pa kusikia sauti ya Mungu. Nyika pia ni sehemu ya majaribu kama tunavyojifunza. Waisraeli walijaribiwa miaka 40 nyikani, Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 2. Yesu naye alijaribiwa nyikani, Mathayo 4. Hii ni ishara kuwa kabla ya Mungu kutupa ushindi, anatupitisha katika nyika ili kujaribu imani na uaminifu wetu. Hii inamaanisha kwamba nyika ni chumba cha majaribio ya imani. Nyika ni sehemu ya kutegemea Mungu. Katika nyika hakuna maji, chakula wala msaada wa kibinadamu. Wana wa Israeli walitegemea mana na maji kutoka kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 3 anasema, akakulisha mana Asiyoijua wewe wala baba zako, ili akujulishe ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hii inamaanisha kwamba nyika ni shule ya kujifunza utegemezi kwa Mungu, kwamba hakuna mwingine yote anayestahili kutegemewa zaidi ya Baba wa mbinguni. Amina wapendwa. Ndugu yangu yule mkufunzi wangu au mwanazuoni wetu anasema haikuwa mapenzi ya Mungu kwamba Israeli wapoteze miaka 40 nyikani. Alitamani kuwaongoza moja kwa moja hadi Kanaani, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Mungu alitaka watu wake wajifunze kwamba ni kwa imani tu ndani yake wanaweza kupata baraka zilizoahidiwa. Kitabu kinaitwa Paths and Prophet, ukurasa wa 292. Kwamba kwa imani ndicho itakayotusaidia sisi kuvuka shida na majaribu duniani. Lakini tu si imani, kuwa na subira na kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Yaani mambo matatu ambayo yanaweza akatufanya sisi tuuone uzima wa milele, tuishi na Mungu milele zote, ni kwamba tunapaswa kuwa na imani na Mungu. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Na pili, tatu, tunapaswa kuwa wenye subira mbele za Mungu. Unajua wakati mwingine tunaomba jambo fulani mbele za Mungu, lakini Mungu anakuwa wakati wake wa kutujibu unakuwa bado, kwa sababu yamkini anaona kati yetu hakuna jambo ambalo limetuandaa tuwe tayari kupata ile baraka. Kwa yeye anasubiri mpaka pale maandalizi tutakayoyafanya yawe yamekamilika, ndipo Mungu anaruhusu baraka ile. Sasa shida inakuja kwa mwanadamu, hana subira, hana uvumilivu katika lile jambo. Ndipo unaposhangaa mtu anaasi, anafanya asiyopendeza, kwa sababu nyika imekuwa ngumu, joto limemzidi katika nyika, anachanganyikiwa mpaka anaamua kufanya maamuzi mengine ambayo sio sahihi. Anasema somo kwa maisha yetu leo kwamba wakati tunapita nyika ya majaribu, matatizo au upweke, Mungu anatumia mazingira hayo kutuandaa kwa baraka kubwa. Nyika si mwisho, ni njia ya kufikia Kanaani yetu ya kiroho, yaani ushindi na uzima wa milele. Nyika au jangwa au ardhi kame, eneo la upweke, ni sehemu ambayo Mungu anatuandaa sisi kwa ajili ya uzima wa milele. Basi tuweze kuomba kwa kuhitimisha somo letu la leo, ambayo ilikuwa ni utangulizi tu kwa ajili ya somo letu Sauti ya Mungu Nyikani. Basi tuombe. E Bwana, nisaidie nisione nyikani kama laana, bali kama shule ya mafunzo. Nijalie imani ya kuvumilia majaribu, kusikia sauti yako kwa ukimya na kutegemea nguvu zako pekee. Ninaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, Mungu atusaidie sana, atuongoze sana katika maisha haya. Kinachotakiwa kwangu mimi na wewe, tuwe wavumilivu, wastahimilivu, wenye subira, wenye kujifunza magotini pa Mungu. Mungu anasema nira yangu ni nyepesi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Bwana atubariki sana. Ninaomba muweze kushare, kusubscribe. Masomo haya yatakuwa ni mazuri kadri Bwana atakavyotuongoza. Niwatakieni asubuhi njema na siku njema yenye baraka tele. Bwana awabariki nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen.